Mitano tena au mtu wa haki mitano kwanza? Mnanipata? Kwa hiyo ndugu zangu wa Nzega mjini, tarehe 28 mkapige kura, mkapige kura ili tarehe 29 na kuendelea tuondokane na huu wizi wa vitambulisho feki. Kuna mwenye nacho hapa? Kama unacho naomba ukinyanyue kile kitambulisho kile. Kama asante sana kaka, hicho ni cha kwako eh? Naomba uambie wananchi wa Nzega mjini kama hicho kitambulisho chako kina jina lako, kina jina. Mwambie wananchi wa Nzega mjini kama kitambulisho hicho kina picha yako, kina picha. Mwambie wananchi wa Nzega kama kitambulisho cha kwako hicho kimeeleza unapokaa au unapotokea. Waambie kama kina mwaka wako wa kuzaliwa, kama kina sahihi yako. Umekinunua 20,000 au sio? Waambie wananchi wa Nzega kama wamekupa risiti kwa 20,000 uliotoa. Sasa nyie watu wa Nzega, huyu mwovu ambaye ameweka mabango kila mahali anasema mnyenyekevu, mengine anasema Mungu kwanza. Huyu mwovu huyu amewapiga 20,000 nchi nzima, hakuna picha, hakuna jina, hakuna anwani, hakuna sahihi yako, hakuna mwaka wa kuzaliwa, ila umetoa 20,000 na hujapewa risiti. Mnafikiri anafanyia kampeni, anatembea na msafara wa magari 300, ameyatoa wapi? Mnafikiri ameyatoa wapi? Na hivyo vitambulisho anakusanya yeye, anakusanya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, vinapelekwa wapi hiyo hela wanaokusanya? Wizi mtupu, au sio? Na ndio maana amejenga uwanja wa ndege kijijini kwake. Nyerere alikuwa rais miaka 23, hakuna kiwanja cha ndege Butiama. Mwinyi alikuwa rais miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete 10, hakuna aliyejenga viwanja vya ndege vijijini kwao isipokuwa mwovu huyu. Halafu kiwanja cha ndege amejenga Bageshi wake. Mnafahamu Bageshi? Yeye Wasukuma mfahamu mtu uliyeoa naye nyumba moja anaitwa Bageshi, au sio? Kinyaturu anaitwa Wamwana. Sasa na aliyelipia ni mtoto wa dada Doto James, ndio mlipaji mkuu wa serikali. Kwa hiyo mjomba anasema tunajenga kiwanja cha ndege kwetu, anampigia pasi Bageshi wake anayelipia mtoto wa dada. Huo unaitwa ufisadi au unaitwa nini? Tarehe 28 tumalizane na huo ufisadi ili tujenge nchi ya watu walio huru. Leo hii hata hapa Nzega unaweza ukamkosoa Mungu, lakini jaribu kumkosoa Magufuli uone. Jaribu kumkosoa Magufuli uone. Nasema uongo? Mnyenyekevu wa Mungu, Mungu kwanza. Kuna mashehe zaidi ya 200 wanaoza kwenye magereza mbalimbali ya nchi hii, wameshtakiwa kwa makosa ya uongo ya ugaidi. Dar es Salaam wako zaidi ya 100, Arusha wako 75, nimewakuta wengine Mtwara, wengine wako Mwanza. Halafu kuna watu wanapitapita misikitini wanasema tuchague Mungu rais mpenzi wa Mungu, mnyenyekevu wa Mungu. Mwovu amefunga mashehe wenu miaka 5 hawa. Mnataka niseme tarehe 28 tukapige kura ya kuondokana na muovu huyu, sawa sawa. Waliingia kwa kura, wataondoka kwa kura. Waliingia kwa kura, wataondoka kwa kura.
Usiku, na unajua nje kuna mafisi yanaruzurura huko, ukaacha zizi lako la mbuzi wazi, mafisi yakaiba mbuzi wako, utalalamikia mafisi? Mafisi si yanakula nyama siku zote? Sasa ukienda kupiga kura ukaondoka kituoni kwenda kufanya mambo yako mengine, huku nyuma mafisi yakaiba kura, utalalamikia? Piga kura, linda kura. Piga kura, linda, linda. Hebu angalieni mlivyo wengi, angalieni mlivyo wengi. Nasema mmeona mapolisi wako elfu ngapi hapa? Wanafika hata 100? Wanafika hata 50? Wenye, yani kundi mtashindwa kulinda kura, mnaogopa askari 10? Wacheni maneno yenu, wacheni maneno. Na mie nawaomba, sisemi mkawapige askari, nawaomba askari, askari na nyie mnahitaji kutendewa haki. CCM na Magufuli haijawatendea haki miaka 5, hata watendea haki 5 tena. Kwa hiyo na nyie maaskari na wana CCM mkapige kura ya Chadema, kura ya ukombozi wenu, sawa sawa? Naelewana jamani? Tukiwapiga kila mahali hawatapata mahali pa kukanyaga kuanza kuiba kura, sawa sawa?